Nabii Isaya aliweza kutabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, unabii ambao umeenda kwa muda wa miaka 700.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Baada ya nabii Isaya kutabiri kuhusu kuzaliwa kwa mwana huo, kuna nabii mwingine ambaye amejulikana kama Mika. Yeye alitabiri kuhusu kuzaliwa kwa mwana huyo na akatabiri hata na pale ambapo atazaliwa.
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako atakutokea atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambayo matokeo yake yata zamani za kale hadi milele.
Huyo ni nabii Isaya na nabii Mika ambao waliweza kutabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Alafu hapo baadaye ilikuja kuchukua miaka mingi sana na mtoto huyo ikafika wakati wa kuzaliwa kwake. Zamani za mfalme Herode, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mojawapo mwa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili walikuwa wazee sana. Basi ikawa ilipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia Zakaria alipokuwa akiendelea kufukiza uvumba hekaluni. Tazama, malaika wa Bwana aliweza kumtokelezea na aliweza kushituka sana. Malaika wa Bwana akamwambia,
Usiogope, maana dua yako imesikiwa na mkeo Elizabeti atazalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahi kuzaliwa kwake. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa na Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye.
Zakaria akamwambia malaika.
Nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Malaika akamjibu.
Mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka ile siku yatakayotukia maneno hayo yatatimizwa kwa wakati wake.
Malaika huyo aliweza kutoweka, na moja kwa moja ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake kuhani mkuu Zakaria.
Okay, ni hivyo tu.
Basi ilikuwa mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanabikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa nambari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Malaika huyo alikuja kumtembelea Mariamu, akaingia nyumbani kwake. Malaika huyo akaingia nyumbani kwake akasema,
Salamu uliyepewa neema, Mungu yu pamoja nawe.
naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno hayo, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia.
Salamu hii ni
Usiogope Mariamu, kwa maana umepatiwa neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu na mwana wa Aliye Juu. Mungu Bwana atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Baada ya malaika kutoweka, Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi za milimani Kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Aliweza kuondoka Mariamu pia. Aliweza kuondoka Mariamu pia. Na Mariamu aliweza kuelekea mji mmoja mwa Yuda. Akaelekea kwa nyumba yake Elizabeti pamoja na Zakaria. Mariamu aliweza kuelekea kwa Elizabeti na Zakaria. Alipoingia nyumbani kwake Elizabeti, huyo ni Mariamu, wakaamkiana. Walipoamkiana, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu. Akapaza sauti kwa nguvu akasema,
Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Amesema, umebarikiwa naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili?
Limenitokeaje neno hili hata mama ya Bwana wangu anijulie mimi?
Huyo ni Elizabeti akishtuliwa na kitoto ambacho kimecheza tumboni mwa Mariamu akizungumza maneno hayo. Basi tazama, siku hizo Mariamu akasema,
Moyo wangu mwadhimisha Mungu na roho yangu imefurahia Mwokozi Kristo.
Huyo ni sauti ya Mariamu akifurahia maneno hayo ambayo ameambiwa na Elizabeti, akisema kuwa moyo wake wamwadhimisha Mungu na roho yake imemfurahia Bwana Mwokozi wake. Bwana Mwokozi wake. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Mariamu akarudi nyumbani kwake baada ya kukaa huko kwa kina Elizabeti kwa muda wa miezi mitatu, aliweza kurudi nyumbani kwake.
Naenda, wewe ni nani? Yusuf.
Naye Yusufu mumewe Maria, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Alipokuwa akifikiri mambo hayo, aliazimu kumwacha kwa siri.
Wanasema
Maria nafaa kumwacha kwa sababu ako na mimba ambayo si yangu.
Alipokuwa akifikiri kumwacha, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. Malaika huyo akamwambia Yusufu,
Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Malaika akamwambia Yusufu asihofu kumchukua Mariamu, maana yeye ndiye atakuja kuzaa mkombozi ambaye atawakomboa watu wote na dhambi zao. Na Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama vile malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe Mariamu akaenda naye. Yusufu alienda akakubali kumchukua Mariamu kulingana na ujumbe ambao malaika alikuwa amemuelezea. Basi ikawa siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya pamoja na Mariamu wakaenda kuandikwa. Aya, mamrazi nyuma y'abanzi uyu niwe yicaye. Aya, panga laini hapa.
Endeni mwandikwe.
Asimama hapo.
Mungu amshikane mkono na Baba Tony.
Watu wote walianza kuandikwa wakati huo. Walianza kuandikwa wakati huo.
Ile.
Ilikuwa orodha ya kuandika watu wote. Napita hivi.
Kezia.
Napita hivi, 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 hivi.
Sara.
Watu walianza kuandikwa wote majina zao. Basi tazama, Mariamu pamoja na mmeo Yusufu waliweza pia kuelekea sehemu hiyo wakitoka mjini kwao Galilaya, wakaelekea Nazareti pale ambapo wangefanya sajili hiyo.
Pascal. Gladys. Shaka. Chris. Toby.
Ngeneye.
Yusufu.
Yusufu na Maria pia wakiendelea kukaa hapo, walijiandikisha, waliweza kujiandikisha. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Siku za kuzaa kwake ziliweza kutimia. Baada ya kujiandikisha, walichukua safari wakiendelea kuelekea nyumbani na ujauzito.
Nyamazeni. Wenyamazeni.
Ikawa wakati huo wa kuzaa kwake Mariamu ulipotimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile walikuwako wachungaji.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe.
Huyo ni malaika alipowatokelezea akawaambia maneno ya furaha kubwa sana, lakini wakati walimuona waliweza kushtuka. Na baada ya hapo malaika akawaambia maneno mazuri kwao. Tazama, wakati ambapo alikuwa anaendelea hapo, jeshi kutoka mbinguni liwatokelezea na wote wakaonekana wakiimba nyimbo za kumsifu Mungu kwa sababu ya maneno hayo.
Mwijuri chuwairo kibe no mwisamahoro kuko ishimira. Mwijuri chuwairo kibe no mwisamahoro kuko ishimira. Mwijuri chuwairo kibe no mwisamahoro kuko ishimira.
Jeshi la mbinguni lilipotoweka, tazama wachungaji, ikawa malaika hao kuondoka kwenda zao mbinguni. Wale wachungaji waliambiana haya maneno:
Twendeni Bethlehemu tukalione hili jambo ambalo Jehova ametujulisha.
Walisema walichukua nafasi ya kuelekea Bethlehemu waende wakaone mtoto huyo ambaye amezaliwa. Mtoto huyo ambaye amezaliwa, wakaelekea sehemu hiyo, wakaenda kutizama kama ni ukweli mtoto huyo amezaliwa. Walimpata mtoto huyo pale ambapo alikuwa amezaliwa, alafu akaambia Mariamu pamoja na Yusufu maneno ambayo malaika amewaambia. Baada ya hapo Mariamu na Yusufu aliweza kufurahia kusikia sauti ya wachungaji kuwa amezungumza na malaika. Basi tazama, wachungaji hao baada ya kumwona mtoto huo walichukua nafasi ya kurudi kwenye malisho ya ng'ombe zao wakifurahia na kuimba wakishangilia. Walikuja wakiimba, amezaliwa mwana. Hao ni wachungaji baada ya kupata mtoto ni kweli amezaliwa. Walirudi wakiwa na furaha nyingi wakiimba. Hao ni watoto ambao wachungaji ambao walikuwa wameenda kumuona mtoto pale ambapo amezaliwa. Baada hapo wachungaji waliweza kuendelea na kazi zao za kuchunga mifugo yao.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tulimuona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia mambo hayo, alifadhaika moyoni mwake, pamoja na Yerusalemu pia. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, akiuliza, je, Kristo aliyezaliwa ako wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Kisha mfalme Herode akawaita wale mamajusi faragani.
Mwanajeshi, kuja hapa. Enda uite mamajusi.
Mfalme Herode aliweza kumwamuru mwanajeshi mmoja kuita mamajusi ili akawatume kutafuta pale ambapo mtoto huyo alizaliwa. Mwanajeshi aliwatuma majusi akawaleta kwa mfalme ili akawatume kumtafutia mtoto huyo.
Shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto huyo, na ukisha kumwona mniletee habari ili mimi nami niende nimsujudie.
Baada hapo majusi waliweza kutaka kuondoka wakielekea pale ambapo mtoto amezaliwa, na tazama, nyota kutoka mashariki iliweza kutokelezea, ambayo iliweza kuwaongoza mamajusi hao. Waliongozwa na nyota, nyota ikawapeleka pale ambapo mtoto huyo alikuwa amezaliwa. Nyota iliwaongoza sababu ndio ilikuwa imepewa direction ya mahali mtoto huyo amezaliwa. Nyota iliwaongoza. Basi walipofika hapo walimpata mtoto ambaye alikuwa amezaliwa, wakapiga magoti wakamsujudia. Baada hapo walisimama wakamtolea zawadi, uvumba na manemane. Mamajusi hao walimtolea sadaka, lakini wakiwa bado huko, malaika aliwatokelezea kwa ndoto akawaambia kutoroka wasirudi kwa Herode, wapitie njia nyingine. Wamajusi hawakurudi kwake mfalme Herode, ilibidi waweze kutumia njia nyingine, wakatoroka. Ndipo Herode alipoona kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana. Akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu yeye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lilinenwa na nabii Yeremia akisema, sauti isikiwayo Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Moja kwa moja mfalme Herode aliweza kughadhabika, akajawa na hasira kubwa sana. Basi akaita wanajeshi wake.
Wanajeshi, kujeni hapa. Endeni mkaue watoto, endeni Bethlehemu mkaue watoto wote wa kiume wa miaka 2 kwenda chini.
Wakaelekea huko kuwaua watoto wote, lakini Mariamu pamoja na Yusufu walikuwa wameonywa na malaika kwa ndoto kumchukua mtoto na kuelekea Misri. Wameanza kuua watoto wote. That one is a good actor. Anajua kuuawa vizuri sana.
Waliua watoto wote wa miaka 2 kwenda chini, ikawa na watoto wake ambao hawakuwa wamekuwa wa Raheli waliweza kuuliwa miongoni mwa watoto hao. Baada ya mfalme Herode kuamuru sheria hiyo iliweza kufanyika katika nchi yote, watoto wote wakauliwa wa miaka 2, lakini Mariamu alikuwa ametoroka na Yusufu pamoja na mtoto akaelekea nchini Misri. Tukielekea mwishoni, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Hapo ni baada ya Mariamu na Yusufu kukimbia wakielekea nchini Misri, wakienda kumficha mtoto. Baada ya mfalme Herode kufariki, malaika wa Bwana aliweza kumtokelezea Yusufu pamoja na Mariamu Misri, akasema, ondoka mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliokuwa wakitafuta roho ya mtoto yako. Basi akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao amemiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko, naye akisha kuonywa katika ndoto akasafiri pande za Galilaya. Tupige makofi mazuri tukishukuru Mungu. Watoto wakipita mbele, mkipita mbele tukekukwita umukunga. Umukozi umuhanga Yesu arakora, ibyo ushaka bimewe nawe Yesu. Umukozi umuhanga Yesu arakora, ibyo ushaka bimewe nawe Yesu arakora. Oh, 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 Yesu arakora. Oh, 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 Yesu arakora. Lele, Yesu arakora. Cheza ya Yesu. Abo ni n'abacunguwe n'amaraso ya Yesu. Hey! Abacunguwe n'amaraso.
Haya, sikiza, sikiza. Sijaambia mtu kuondoka. Bado hamjaanza. Are you ready? Bado hamjafanya nini? Nataka mcheze ile kitu imebaki kwa tumbo iishe. Ndio mwanze ya fresh. Sawa sawa. Timu 4, 3 na 2. Rudi nyuma. Timu 1 mjipange hapa. Timu 1 peke yake. Panga hapa, panga hapa. Na kwenda kuchezea hapa ukianguka utasema ati ni shetani. Team 1, are you ready? Wewe team 2, songa nyuma, songa nyuma. Haja waruges. Oh.
Hey! Enda mkae chini, hakuna kusimama tena. Tumemaliza safari yenu. Kijana pia na utaenda pia. Enda mkae huko. Timu 3 na 4, nyinyi ni watu wakubwa, jipangeni vizuri. Ngoja kidogo. Hawa sasa ni wale wamejulikana kama force terrestre, wale wa kupigania ardhini. Nyinyi ni nini? Air Force. Sema Air Force. Nyinyi ni wale wa kuchezea wapi? Angani. Hakuna mambo ya kucheza. Hey!